Na mtazamaji popote pale ulipo, kama upo Tanzania mimi nikwambie habari ni vipi, lakini kama upo nje ya Tanzania nikwambie tu kwamba good morning, how are you doing? Bonjour, konnichiwa kwa Wajapani. Au sio bana? Hapo ni mazungumzo ya Japani na Wafaransa. Sasa tukiachana na hizo mambo bana, mimi nikwambie tu kwamba ripoti ambayo nimekuandalia leo kwenye michezo Tanzania ni kuhusiana na mechi ambayo Simba Sports wamecheza na Coastal Union, ikiwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na dakika 90 zikitamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-0, mabao yote yakipatikana kipindi cha kwanza na mabao yote yakipachikwa kambani na mchezaji Jean Baleke ambaye kwa hivi sasa amefungua hat-trick yake ya kwanza ndani ya Simba Sports katika msimu wa ligi kuu mwaka 2023 2024. Katika mtanange huo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania na mchezaji wa zamani wa Simba Sports lakini vile vile Young Sports Africans anaitwa Amri Kiemba amesema wazi kwamba Simba Sports walikutana na timu ambayo ilikuwa imejipanga na yenyewe kuweza kuonesha upinzani wa kutosha, lakini mwisho wa siku approach aliyoingia nayo kocha Robertinho Oliveira ndo ikawa imewalipa. Kitendo cha Simba Sports kufunga bao lao la kwanza mapema kabisa iliwaondoa Coastal Union kwenye njia na wakajikuta wanabadilisha approach ya mchezo kana kwamba hawakujua ni kipi wakifanye tena. Wakati wanajiuliza tena, likawa limeingia bao la pili, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine lilimfanya kocha kuanza kutafuta namna ya kuzuia. Ikambidi kocha aweze kuanza pressure, kutengeneza pressure kwa Simba ili tu aweze kufunga, na hapo ndipo likapachikwa bao la tatu. Kipindi cha pili Coastal Union wanarejea, wanaamua kudefend moja kwa moja ili kuokoa Simba wasije wakaongeza bao jingine, lakini wakajikuta wakishindwa kufika langoni mwa Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku wakashindwa nao kupata hata bao la utetezi mbele ya mnyama Simba, na kocha wa Simba Robertinho mwenyewe akaamua kuwatuliza pressure wachezaji wake waweze kuhifadhi nguvu kwa ajili ya mechi ya marejeano dhidi ya Power Dynamos ambayo inakuja kupigwa Dar es Salaam, Tanzania, na ndio mechi ambayo itakuwa inafuata. Mwisho wa siku ni kwamba uwe mtazamaji, unaonaje kiwango cha Simba Sports? Unaweza ukaniambia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, alafu mambo yatakwenda vizuri.